Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Mchezo huu ukiwa ni ya raundi ya 26 kwa Yanga Sports Club watakwenda kumenyana na BiasharaUnited, ambapo pia na wao wanakwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya 25. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa ndiyo vinara katika ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 25. Yanga Sports Club wameshinda michezo 19, wamedraw michezo 6. Yanga haijapoteza mchezo hata mmoja. Yanga amefunga mabao 41 na yeye kuruhusu mabao 6, kwa maana kwamba Yanga goal difference yake ni mabao 35. Yanga ana pointi 63 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa BiasharaUnited kutokea Mara, wao wamecheza michezo 24. Biashara ameshinda michezo minne tu, amedraw michezo 11 na kupoteza michezo 9. BiasharaUnited wamefunga mabao 20 na wao kuruhusu mabao 26, kwa maana kwamba Biashara anadaiwa mabao 6. Biashara ana alama 23 akiwa anakamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama 23 za Biashara dhidi ya tofauti 63 za Yanga Sports Club ni tofauti ya pointi 40, yani Yanga Sports Club amemzidi Biashara pointi 40. Kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho Yanga kukutana na Biashara ni mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo bao la Biashara lilifungwa na Green Atupele, huku mabao ya Yanga akifungwa na Fiston Mayele na Sadio Ntibazonkiza. Kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya BiasharaUnited katika uwanja wa CCM Kirumba, basi kupitia kocha Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kutangaza orodha ya wachezaji 7 ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu ambao Yanga kwa upande wao wanahitaji alama 3 tu ili waweze kujifikia yale malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji 7 wa Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mechi ya Yanga dhidi ya BiasharaUnited. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Eric Jora. Eric Jora ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Yanga, lakini bado ameshindwa kumkosha ama kumkuna kocha Mohamed Nasreddine Nabi, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Paul Godfrey Boxer. Boxer naye pia ni mchezaji ambaye namba anaocheza basi kuna competition ya wachezaji wazuri wengi kama Juma Shabani, kama Kibwana Shomari, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji mwingine watatu ambaye atakwenda kukosekana ni Deus Kaseke. Deus Kaseke atakwenda kukosekana kutokana na kwamba namba anaocheza kuna wachezaji wengine bado wapo wanaofanya vizuri. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni David Bryson. David Bryson sababu ambazo zitakwenda kumweka nje ni kutokana na kupata majeraha, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya BiasharaUnited. Lakini kama kawaida Balama Mapinduzi atakwenda kukosekana, ni mchezaji wa tano wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya BiasharaUnited. Na mchezaji wa sita ambaye atakwenda kukosekana ni Yakuba Sonye. Yakuba Sonye ni mchezaji ambaye amerejea katika mazoezi ya Yanga, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Huenda labda tukamshuhudia katika Kariakoo Derby, mechi ya Simba dhidi ya Yanga ikiwa ni nusu fainali katika uwanja huo huo wa CCM Kirumba. Lakini mchezaji wa saba na wa mwisho ambaye atakwenda kukosekana ni Jumaa Shabani Soda ya Bemba, fullback namba 2. Kupitia kwa kocha Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyo alipata injury akiwa mazoezini, kwa hiyo Jumaa Shabani atakwenda kukosekana. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 7 wa Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu muhimu ambao Yanga wanahitaji pointi muhimu. Nenda eneo la comment kuhusiana na orodha ya wachezaji kukosekana. Nini mtazamo wako? Nini mawazo yako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.